Karibu katika chaneli hii pendwa ya Maisha na Simulizi. Hapa utapata kuona na kusikia historia za kale, maisha, simulizi mbalimbali zilizotungwa na watunzi mbalimbali na zilizoingizwa sauti ambazo ni za kusisimua, zitakazo kuelimisha na kukuburudisha. Ombi letu kwako ni moja tu, ili usiwe unapitwa na vipindi vyetu, bonyeza alama ya kusubscribe kisha bonyeza kwenye kengele ili usipitwe na matukio yote yanayokuja. Maisha na Simulizi, tunakupa kilicho bora.
Sina bifu na mtu yoyote, ila na imani kuna watu wanachukia bifu.
Wena Diamond, una namba ya simu ya Diamond?
Namba yake
Level uliofikia na level aliyopo Diamond, tuna expect nyie muwe marafiki. Iyanya na Davido, they're friends, na Davido and Wizkid, they're friends. They come to London, they hang out together. Una namba ya Diamond kwenye simu yako?
Nilikuwa nayo kipindi fulani, nilipohisi amenikosea nikaona sina lazima. Kuna kipindi alinikosea kwa sababu nilisikia anasema kwamba tulirekodi wote ile nyimbo Single Boy, na si kweli. Alafu anasema mimi ndo nilifuta. Kunikosea kwa Diamond nilihakikisha kutoka na mimi mwenyewe ndo nilifanya nyimbo yake. Aka Lala Salama iko kuna albamu yake.
Nyimbo ipi?
Akanifuta, nikahisi amenikosea sana. Nilichoimba mimi akawa ameimba yeye. Alichonituma nifanye, nimefanya kwa mapenzi yote. Na mimi namsupport kila msanii wa Tanzania anayefanya vizuri, anaimba vizuri. Sikatai, anaimba vizuri. Sawa. Anaimba vizuri, sijui ukisema umekopi, sijui nini, I'm proud. Me I'm proud. Sijamind wani, lakini usiseme kwa watu ukadanganya, ukaonekana mimi sifai. Siko hivyo mimi. Watu wengine ambao unajua hawaelewi vizuri, wanaweza kumwamini Diamond. Umeona kila mtu ana mapenzi yake, labda kuna wengine wanapenda Diamond, wengine wanapenda Alikiba. Wanaweza kawa wengine wanampenda Diamond wakaamini mimi nimemfuta Diamond kwenye ile nyimbo ya Single Boy, lakini la, Shahidi producer Maneke ndo alitengeneza hiyo nyimbo. Sikuwahi kuna Diamond kwenye studio na sikuwahi kufikiria kufanya nyimbo naye, ila alinipigia simu baada ya ile nyimbo kuleak, imevuja, Single Boy, tayari nimeshafanya na JD.
Ya Single Boy.
Akaisikia kwenye simu, ali kuna nyimbo nimesikia, unaonaje ile tukifanya ile itakuwa safi sana. Afu akanipa mpaka idea ya video na nini na nini, nikamwambia sawa, inawezekana, lakini mimi nadhani itapendeza zaidi tukifanya nyimbo nyingine mimi na wewe, kwa sababu ile tukifanya mimi na wewe haito make sense. Inapendeza ikiwa single boy single girl. Hicho ndo kitu nilimjibu. Akaniambia poa, lakini wewe fikiria hiyo. Nikamwambia okay, lakini hata kama nikifikiria mimi sioni jibu hapo, jibu ni hilo hilo. Hicho ni kitu ambacho nilimjibu Diamond. Baada kama wiki moja nikaja kusikia kwenye mablog, mpaka nikapigiwa simu kwamba mimi nimemfuta kwenye ile nyimbo Single Boy, wakati yeye ndio alinifuta katika nyimbo yake. Na Shahidi producer wangu mimi KGT anaitwa, ambaye nilitoka naye muda mrefu sana katika nyimbo. Nyimbo zangu zote nilikuwa akiproduce yeye.
Na hiyo nyimbo ambayo Diamond alikufuta, nani alimuita mwenzake wafanye naye collab?
Hakuna alimuita mwenzake, ila mimi pale studio ambapo alikuwa ni kurecord Diamond ni studio ya kwangu mimi ambayo nilikuwa imenitoa pale G Record, na watu wote wanajua nimetokea pale.
Ilitokea
Na yule producer alitengeneza ile nyimbo ndio alionitoa mimi, anaitwa KGT. Na kwenda kutembea kama nyumbani, kuwatembelea studio, kumtembelea producer wangu, nikamkuta Diamond ndani studio anafanya na record. Kuingia pale ndani ya studio, nikakuta amesha record kabisa, anafanya. Akaniambia, hebu sikiliza hii. Nikasikiliza, nikaambia wimbo mzuri sana.
hapo Diamond ni ile tu Mbagala tunaimba au tayari mkubwa mkubwa?
Sikumbuki, ndo alikuwa anakuja vizuri.
Okay.
Sikumbuki nyimbo gani ilikuwa hit, lakini wakati nimefika pale studio nikamwambia unaimba vizuri sana. Nikajaribu kumwambia hiyo ungeimba hivi hivi na hivi.
Ingekuwa vizuri sana, ila niliheshimu maamuzi yake kwa sababu kila mtu na staili yake. Nikawa nataka kuondoka, akaniita akaniambia, Ali, nakuomba uingize zile sauti zako za juu, kila mtu anajua kusema hivyo. Kuna sauti zangu fulani hizo silaha zangu naweza kusema kwa sababu wengi wanapenda.
Sure.
Nimpigie zile za juu sijui na nini. Nikamwambia hiyo nikiingiza mimi nitaharibu, mimi nahisi umeimba vizuri sana. Akaniambia imba bwana, at least chochote kile. Ndio nikaimba sasa mimi pale. Baada ya kufanyaje? Nimeona aibu kumkatalia mbele ya producer wangu.
Lakini roho ulikuwa hutaki.
No, mapenzi yote nilifanya.
Okay.
Nikamfanyia vizuri. Na kweli nilikwenda na feeling nzuri sana kwa sababu nyimbo ilikuwa ndio style yangu vile vile.
Sure.
Ya, kutoka vizuri sana. Lakini sasa sijui kwa sababu hata producer wangu hakuniambia. Nikaja kusikia nyimbo imetoka, ameingiza yeye vile nilivyokuwa nikiimba mimi, yeye njia nilizokuwa nimepita akaingiza yeye.
Kama vile.
Kama ni yani labda unajua. Kwa hiyo nikahisi kama amenifanya mtoto wakati mimi ni mkubwa wake na anajua hilo. At least ungeniambia Ali bana nifanye hivi ningeona poa.
Sure.
Yeah, sasa kibaya zaidi ilikuja nikajisikia vibaya sana kwa kuona kwamba mimi hapa nimemfuta, akasema mimi nimemfuta kwenye bongo wakati sikuwa hata na hatukuwahi kwenda hata studio.
Kwa hiyo yeye tena akaenda tena akasema Alikiba amenifuta kwenye nyimbo yangu.
Wameandika kwenye mablog na watu wanasema wameambiwa na Diamond, mablog yote wanasema. Yeah.
Kwa nini hukuchukua simu ukampigia producer wako kumwambia jamani mnanifanya nini? Mbona ile nyimbo mimi niingiza sauti yangu au uliwahi kuwauliza
Niligundua kabisa producer wangu kunipigia simu mimi ilikuwa sio sawa, kwa sababu ile nyimbo sio yake, alafu nilimpa tu uhuru kufanya kazi na kila msanii. Na nilisikia vizuri Diamond amekuja mpaka pale studio kwetu pale kufanya kazi na yeye. Unajua mimi Diamond namjua muda mrefu sana.
kabla hata hajatoka?
I'm the one, mimi ndo nimemrelease pale akafanya nyimbo Sharobaro. Wakati mimi niko kwenye tour America. Nilikuwa pale kama president. Vice wangu alikuwa Bob Junior ambaye ndo producer pale. Akanipigia simu sababu kuwa na maamuzi ya kufanya hiyo kumruhusu rekodi. Bana, kuna msanii anaitwa Diamond anaimba vizuri tu. Nikamwambia kama anaimba vizuri mrekodie. Basi unajua mimi sina sababu ya kuchukia mtu. Ila nina uwezo kuachana na mtu ni yani sababu yani naweza kuachana tu na wewe, yani kwamba yeah, let's be like yeah whatever. Kila mtu nani yani in a good way kabisa. Yeah. Kitu ambacho kilichofanyika kwamba sikuacha, nilipigiwa simu mimi kuambiwa kwamba Diamond anasema nimemfuta. Mimi nilichukua simu yangu nikampigia Diamond. Diamond alichonijibu anasema yeye mwenyewe hajui. Unaona? Anasema mimi mwenyewe sijui. Nipigiwa tu na mimi lakini nimwambia sio, mimi nimwambia sio kwamba sio hivyo ilikuwa. Umeona? Basi nikaacha nayo mambo. From then nikaona ama tatizo. Lakini kwa kujua kwamba yeye alinifuta katika nyimbo yake.
Sure.
Yeah, ila
Sasa unaweza ukasema kwamba Diamond alikuendea mlango wa nyuma au unaweza ukasema hivyo?
maana gani Mungu wangu?
Alikiba jamani. Sasa mwezi wa Ramadhani wale jamaanisha
Yaani alifanya mambo, alinizunguka.
alikuzunguka, that's right.
Kunizunguka kivipi yani?
Yaani wewe ulivyoona kwamba huyu mtu basi niachane naye, uli conclude vipi? Yaani unajua kuna ile unaweza ukasema kwa hiyo huyu amenifanyia hivi, basi nitaachana naye. Uli make your decision kwa kufikiria kwamba Diamond amefanya amekuzunguka.
In short sipendi mimi kuonekana stupid mbele za watu. Of course naonekana stupid, lakini kwa sababu sikutaka mambo yawe mengi, wala sikutaka apige producer wangu hivi na hivi, kwa sababu mimi sio mtu wa hivyo. Nikaona hii ningenyamaza itaisha, kwa sababu mengi nimenyamaza na bado yameisha. Sijui nimeambiwa nimekopa kama ulivyosema, sijaenda kukopa sehemu yoyote, sijui nimefanya nini, sijafanya chochote. Mimi naishi na maisha yangu na biashara zangu na issue zangu. Ndio maana nakwambia muziki mimi nimeanza muda mrefu, si pombe, si nini, sifanyi chochote ambacho kinaweza nikawa kasema kinanipotezea hela.
Sure.
Mimi nafanya vitu vyangu maana vya msingi, najua kuna leo na kesho.
Sure.
Naendeleza mimi na familia yangu. Hicho ndio kitu ambacho focus, nifanye kazi nzuri kwa mkali, ni maintain hapa, najua nikifanya hivi mfans watapenda. Ndio kitu ambacho naangalia sana.
Umepanga vizuri.
Kwa sikuwa na sababu yoyote ya kuendeleza chuki wala nini. Mimi nikaachana naye.
Na uhakika ulipoachana naye ilikuwa Diamond alikuwa just Diamond. Lakini ulipokuja kurealize kwamba this guy is not just Diamond.
I've never. Kwa nini? Sija kusema eti kwamba this guy is not Diamond anymore.
Of course ukiangalia miaka miwili iliyopita na sasa hivi tofauti ni kubwa sana katika muziki wa Diamond.
Tofauti ipo, si amefanya kazi, mimi nimestop. Of course. Kwa nini tofauti siwepo?
Ili usiwe unapitwa na vipindi vyetu, bonyeza alama ya kusubscribe kisha bonyeza kwenye kengele ili usipitwe na matukio yote yanayokuja. Maisha na Simulizi, tunakupa kilicho bora.